Basi barikiwe sana. Shalom, shalom. Mungu wetu akubariki. Karibu asubuhi ya leo katika kipindi cha kutafsiri ndoto. Amen. Karibu sana kipindi cha kutafsiri ndoto. Kama kuna ndoto ungetaka nikutafsirie, basi unaweza niandikia. Waweza andika ndoto yako. Karibu sana, andika ndoto yako ili nikakusaidia. Waweza kuandika ndoto yako. Rehema, Mungu akubariki. Jennifer Kinyanjui, shalom. Tumaini, shalom. Mimea ya maharage imeiva ni ishara ya kwamba unaingia kwenye majira mapya, majira ya mafanikio, majira ya baraka. Kwa hiyo hongera sana kwenye majira yako ya baraka. Ukiota ukiwa kwenye sherehe katika kijiji yetu, tukisherekea ushindi wa jamii fulani, inamaanisha nini? Hiyo imejitafsiri yenyewe. Kunazo ndoto zinajitafsiri. Sasa kama unaona uko kwenye sherehe ya familia nyingine, inaonyesha kwamba mtakaa vizuri na familia hiyo, ama mtakuwa na ujirani mzuri. Na pia unaweza ukawa unaambiwa kwamba jifunze kufurahia mafanikio ya wengine, ili na wewe uweze kuwa na muda mzuri pia wa kufurahiwa. Kwa hiyo ni majira ya furaha yaje mbele yako. Carolina, shalom. Naomba tukaweze kulike ili tusonge mbele. Like tu, unaweza ukashare. Like to like to like ili tuwafikie wengi. Naona ni watu wawili tu wamelike. Tunaweza tuka like. Niliota kukiwa na ngamia hapa nyumbani na compound ilikuwa chafu sana, makaratasi kila mahali na mianya kwa fence. Number one, elewa ya kwamba ngamia inaashiria utajiri, ngamia inaashiria mali, inaashiria maisha marefu. Lakini sasa inaonekana mazingira pale nyumbani sio mazuri. Kuna vitu mnahitaji kurekebisha kama mnataka baraka ikaweze kudumu. Kama mnahitaji baraka, kuna vitu mwafaa kurekebisha ili muweze kuona baraka za Mungu. Kuota na yogurt inaashiria afya. Kama ulikuwa mgonjwa ama kuna mtu ambaye ana maradhi imekuwa ikikutatiza, basi unazungumziwa kuhusu uponyaji wake. Shalom, huyu ni Private Stories. Unasema niliota chini ya kitanda changu kulikuwa na sewage. Mzee alikuwa ameenda nyumbani akaniambia anakuja tuhame. Tendo la kuhama ni nzuri. Sewage hii ni vita vya ndoa, ni vita vya ndoa, ni changamoto kwenye ndoa. Kuna nguvu za giza inayopiga ndoa yako. Sasa kule kuona anasema kwamba anakuja muhame, basi ni ishara na kuzungumzia ndoa yako. Mtakuwa ndoa nzuri, unaenda kuwa na amani kwenye ndoa pamoja na baraka. Amen. Haleluya. Naomba tukaweze kulike tu jamani, naomba tu like, kubonyeza tu, kubonyeza tu, haitakugharimu chochote, itasababisha tuwafikie wengi leo. Juu watu watatu tu, sasa tutawafikiaje wengine? Mbona tuwe wachoyo? Bonyeza tu, haikugharimu chochote, inasaidia. Kuna mtu muda huu ana search ndoto yake. Kuna wale ambaye ni Wapendwa wanafuatilia, unapo like wanapata alert pia. Kwa hiyo tu like tu tuwafikie wengi. Yeah. Ellen, barikiwa sana. Na pia niliota nikiwa na mkutano wa wazee kutoka familia yangu, mimi ndio nilikuwa na waongelesha. Kitu cha kwanza elewa hapa, Mungu anakuzungumzia kuhusu uongozi aliyokupa, amekupa hekima ya kuongoza. Sasa kama wazee wanakusikiza, wanaweza kaa wakakusikia. Mungu anakwambia amekupa hekima ya juu, wewe ni kiongozi, utapeana mwelekeo kwa mambo fulani katika jamii. Kwa hiyo hongera sana Jackson, acha Mungu akutumie kupeana mwelekeo katika jamii. Huyu anasema shalom, nimeota helikopta imekwama chini ya barabara ya flying over, imegoma kupita. Hii ni kuhusu hatima yako. Hatima yako inakwamishwa. Kuna kitu chako speciali, kuna kitu chako cha maana adui anakikwamisha. Kwa hiyo unahitaji kuomba sana ili kusiwe na roho ya delay, kusiwe na roho ya uharibifu katika maisha yako, maana kuna kitu Mungu anataka kukifanya, lakini adui anataka kupotezea muda. Kwa hiyo kemea, haribu nguvu za giza ambazo zinataka kuleta delay kwa maisha yako. Wana wa Mungu, naomba tu like. Ukilike tu wewe niambie nimesha like, nitatafsiri ndoto yako. Ukilike niambie nimelike na mimi natafsiri ndoto yako. Wacha niwasaidie wale wanataka tuwasaidie na wengine. Kwa hiyo ukilike andika tu hapo chini nimelike, na mimi nitatafsiri. Kama uta like sitatafsiri ndoto yako, maana nataka niwasaidie wengi. Amen. Unasema Ellen unasema nimeota nasikia sauti inasema kuna watu wawili wamefungwa wasiolewe, sijui ni kina nani. Well, wewe uko kwenye ndoa. Kama uko kwenye ndoa, wewe ni mmoja wao. Unahitaji Mungu akufungue, Mungu akupe ushindi. Kwa hiyo inakuzungumzia kuna vita kwenye eneo la ndoa. Ellen Mwenda, unahitaji Mungu akusaidie. Niliota natembea kwa mguu. Private story, sijui kama umelike. Kama hauja like sitatafsiri ndoto yako. Naomba tu like tu. Yani kubonyeza tu haitakugharimu chochote, tuwafikie wengi. Naona sasa hapo kuna watu 15, tunaweza kuja wengi ikiwa utakubali kushirikiana nami tu like. Bonyeza tu kidole tu. Yeah, tuendelee tu. Kuna watu 10 bado. Like tu, tuwafikie wengi. Tuwafikie wengi, tuwafikie wengi. Haitakugharimu chochote, tunawafikia. Hata hao unaona sasa wameingia ni kwa sababu kuna mtu amelike. So tuendelee kulike tu. Amen. Niliota natembea kwa mguu barabarani, kukatokelezea basi kasimama mbele yangu, dereva akashuka kaniita na jina ninaitwa huku, akasema niingie kwa gari. Nikaona nimefika kwa nyumba, wenzangu wanashangaa. Well, ndoto yako ni nzuri na kuzungumzia jinsi ambavyo Mungu atakusaidia kwa namna yake, kwa namna yake kiungu. Watu watashangaa umefika fikaje ulikofika. Kwa hiyo unachohitaji ni kutegemea msaada wa Mungu. Maybe mambo ni magumu, mambo hayaendi sawa. Ndoto hii Mungu anakuzungumzia unapomtegemea, unaposikiza sauti yake, Private Stories, utafika anakotaka Mungu ufike na watu watashangaa. Bado naota nikipewa pesa na mdosi, nikigawia watu pesa. Ukiota unapewa pesa ni ishara kwamba Mungu anaenda kukubariki. Sio necessarily mdosi akakupa hela, lakini anaweza kukupea fursa, unaweza ukapata opportunity ambayo inaweza kukupa pesa ukawa msaada kwa watu wengine. Sawa sawa. Kwa hiyo unapoota ukipewa pesa, sio tu kwamba ni pesa unakuja kupewa, unaweza pata opportunity, unaweza pata fursa fulani ambayo inaweza kukupea ama kukutengenezea hela. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, labda ni idea boss atakupa utakapotumia ile idea, kuna watu wata benefit kupitia wewe. Kwa hiyo Priscilla Wanjiru, ni ndoto nzuri, ni ndoto nzuri. Kwanza kabisa inaonyesha kwamba Mungu atakuamini na pesa, unaenda kuaminika na pesa na utakuja kuwa msaada hata kwa watu wengine. Kwa hiyo congratulations, ni ndoto nzuri. Asante Private Stories, nimesha tafsiri ndoto yako, unaniambia umelike. Nimeota nimelala sehemu kuna mtu Kama alikuwa amefananisha, anasema vibaya, namwambia sio mimi. Mara kuna kijana kanipa pesa 3,000 nauli, nikamwambia mimi ninayo, akanipa, nikamrudishia mfukoni. Well, ndoto yako hii unatakana kuwa mwangalifu sana, maana kuna jambo linaweza kuja kutokezea, ukaonewa ama ukaja ukasingiziwa kwa mambo ambao wewe huyajui, na ndio sababu unaona haukutaka pesa, haukutaka ile pesa, wewe ulikuwa na ya kwako. Kwa hiyo angalia sana ujanja. Biblia inasema adui huja kama anajibadilisha kama malaika wa nuru. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana, ridhika na kile uko nacho, usije ukafika mahali ukaumizwa moyo kwa mtu ambaye anajaribu kufananisha. Kataa roho ya kuonewa. Sawa sawa. Asante Ellen Mwendo, sema ulilike ulipoingia. Sasa kama haupo kwenye ndoa, wahitaji kuomba Mungu. Ndio ndoto yako ilikuwa inakufungulia, unapaswa kuwa kwenye ndoa, Mungu akufungue uwe kwenye ndoa. Ellen Mwenda. Mary Sungura, barikiwe sana. Niliota nilikuwa shambani mimi na ndugu yangu tunashauriana kupanda mahindi pia. Dada yangu kanipa pesa za noti za Tanzania, ila mimi ndio ilikuwa kiongozi wao. Well, wewe ulikuwa kiongozi wao, umepewa hela. Huu ushirikiano ndio unatakana. Zaburi 133, Mungu anataka mkakae kwa umoja kama familia. Kama mnahitaji kufanya mambo na kuona matokeo, mnatakiwa muwe kwenye umoja na ushirikiano. Kwa hiyo Rehema, Mungu anataka muwe na umoja, ushirikiano kati yenu, wewe ndugu dada yako, ndugu yako, yani familia. Ikiwa mnahitaji kuona mabadiliko kwa familia, wewe ndiye Mungu amekuinua kama kiongozi, waongoze wengine, sisitiza ule umoja, na unaposisitiza basi mtaona baraka. Amen. Kuota mamangu amejifungua na mtoto amebegwa na mjukuu wake, nikaona anapikiwa. Well, hii ni ishara kwamba kuna baraka inakuja kwa familia, kuna kitu kipya, kitu ambacho hamkuwahi dhania inaweza kuja kutokea. Mungu anaenda kukifanya kwa familia yenu, na itakuwa mshangao. Amen. Private stories. Baba, naomba unisaidie nifanyeje ili nifungulie siku kwenye ndoa. Naomba nipate ndoa, nimechoka kuwa single. Jambo la kwanza, vunja madhabahu ya ambayo inapinga ndoa. Vunja madhabahu inayopinga ndoa. Hiyo ukivunja, basi kile kinachokupinga, kinachokuzuilia usiwe na ndoa kitaharibika. Kunaye binti amekuwa, I think amekuwa ni Saudia pia, alikuwa na shida kama hiyo. Tuliomba naye tukavunja ile madhabahu. Tunapoongea na wewe, yuko kwenye uchumba, yuko kwenye uchumba. Nafikiria mwaka unaokuja ndio contract yake inaisha, anakuja kuja kuolewa. Kwa hiyo inaweza ikafanyika hata pale upo, bora ukubali haya madhabahu yanayopinga ndoa yavunjwe. Shalom, nimeota natoa pesa nyingi kwa begi mpaka euro. Niliota njiwa wawili weupe wako chumbani na magunia rangi tofauti. Nikamuuliza mama zimetoka wapi, akasema nimeletewa na firstborn wake, but I am a firstborn. Hongera sana, hii ndoto ni fumbo, ni fumbo. It's a parable dream. Mungu anaenda kukubariki. Hawa ndege ni ujumbe. Hawa ndege unayewaona weupe, njiwe hawa ni messengers. Sawa sawa, wanaashiria amani, wanaashiria baraka, na pia kwa sababu ya hela hapa waenda kubarikiwa financially. Ni majira yako ya kubarikiwa. Wewe kama mzaliwa wa kwanza unaenda kubarikiwa kifedha. Kwa hiyo hongera sana kwa kile kinachoenda kutokea mbele yako mwaka huu, waenda kubarikiwa tele. Aha, huyu ni anasema niliota tukiwa kwa nyumba ya my sister, na hii nyumba ilikuwa Mombasa. Tulikuwa tumelala kwa Kitanda ya my sister, nilala pande ya juu na mama pande ya chini. Dadangu aliingia akakong'ota mchanga. Well, hii kuona melala kwa sasa yenu inaonyesha kwamba dada yenu huyu atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwenu kama familia. Huenda leo mnaweza muona vile alivyo, lakini katika siku zaja atakuja kuwa msaada mkubwa mkubwa, atawapa hifadhi, atakuwa baraka kwenu, atawashirikisha katika mema. Asante Teddy kwa kulike, barikiwe sana. Asante Jennifer kwa kulike. Nimeota tukiwa na marafiki zangu tukiwa kwa msitu tukitafuta kuni, nikawa nikipata kuni na kusanya mahali pamoja, nikiwa naendelea kutafuta niweke mahali, niliweka zingine nikapotea njia, nikatafuta sikuona. Hii ni roho ya kukuletea kuchanganyikiwa, confusion. Katika hatua ya kutafuta zile kuni ni ishara ya jitihada, bidii unayoweka, lakini sasa umepotea tayari, umepotea, kumaanisha kwamba adui anataka kuondoa mwelekeo kwa maisha yako. Unachohitaji ni mwelekeo, mwongozo kwa kila kitu unachokifanya. Jua anajua tayari umepotea, hautaweza kutafuta kuni kwa utulivu, utakuwa na usumbufu. Kwa hiyo anaondoa ile direction, zile hatua ambazo unaweza ukachukua ukapiga ukapata matokeo. Kwa hiyo ni mashambulizi kwa hatima yako. Ndio una bidii, una maono ya kufanya mambo fulani, lakini adui anataka kuondolea ule ufahamu. Kwa hiyo unahitaji kuomba, inuka uombe, ukemee, kataa chochote adui anataka kutumia kukudistract, kukuondoa kwenye hatua inayofaa maishani mwako ili uweze kupata matokeo. Amen. Huyu anasema nimeota napika samaki nikawaonja, mke akasema na wewe unaonja sana. Nikamwambia si nimenunua mimi. Well, ndoto hii sio mbaya, ila Mungu ataleta furaha kwa ndoa yako, Mungu ataleta amani kwenye ndoa yako kiasi kwamba mnaweza mkacheka, mnaweza mkafanya jambo ikaonekana kama mzaha, lakini inaleta afya, inaleta kuaminiana kwa ndoa. Kwa hiyo hapa samaki anaashiria utajiri. Kwa hiyo kuna baraka itakuja, itakufanya wewe na mke wako mkao wacheshi, wacha nitumie hiyo, yani mtafurahia, mtafurahia. Amen. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, ndoto nzuri kabisa. Kisha nikaota mamangu na ni mjamzito mpaka amefikiwa sasa, alikuwa ameketi anapika na mimi nachochea moto, nikamwambia twende. Nimetoka kuguzia hii ya mama yako mara amejifungua. Nimesema hivi, kuna kitu Mungu atakifanya. Mungu anaenda kuleta baraka kwa familia yenu. Private stories. Kuna kitu kipya Mungu anataka kukifanya kwenu nyumbani. Mary Wanyosa, shalom baba, niliota naona mwimbaji wa secular music akiwa anatembea juu ya hewa akiwa na fomu yake ya burudisha. Mimi sipendi secular music, nisaidie. Well, kuna kitu Mungu anataka ulearn through huyo mtu. Maybe Mungu anakuzungumzia unahitaji kuwa na bidii kama alivyo na bidii. Maybe Mungu anakuzungumzia unahitaji kuchukua tabia fulani nzuri kwake, ama wakati mwingine Mungu anakuambia nitakuja kukubariki, nitakuinua kiwango hichi, ila usiwe na tabia kama za huyu mtu. Kwa hiyo sio mbaya, ila kuna kitu Mungu anakuzungumzia. Lazima uangalie the positive side ya huyu mtu na negative side yake. Kwa hiyo kuna uzuri, kuna vitu Mungu anajaribu kukuzungumzia. Either anapokuja kukuinua usije kuwa kama huyu mtu, usikuwe na tabia kama huyu. Alafu pia unaangalia nyimbo ndio ni ya dunia, but ujumbe wa wimbo ule wake unakugusa namna gani? Kama ujumbe, kuna wimbo wake unakugusa anapoimba, unaposikia ule wimbo, basi kuna kitu Mungu anataka ukaweze kukirekebisha. Amen.
Nikaota kijana ninaye kaa naye anatumia maji ya kunywa, anafia yeye na mwenzake. Nilipomwambia akanichukia kawaida, akanichukulia kawaida tena. Nikamuota mimi niko na rafiki yangu wa zamani, yeye yuko ananiangalia tu. Jichunge sana na huyu kijana, utajikuta kwa matatizo ambayo usipokuwa mwangalifu itakuwa vigumu kunasua kutoka ndani yake. Kwa hiyo huyu kijana atatumika sana kukua wa kikwazo kwako, ataingilia sana uhuru wako, mambo yako ya ndani. Kwa hiyo unapewa tahadhari. Sawa sawa Ellen, kama uko tayari kuvunja madhabahu, wasiliana nami nikimaliza kwa WhatsApp, nikupe mwelekeo vile tutafanya. Asante Teddy Titus. Huyu anasema shalom man of God, nimeota tumeenda salon na watoto wangu kunyoa nywele, na baada ya kunyoa nywele zangu nikasikitika kwa nini nimenyoa. Kuna jambo utakalolifanya litakudhalilisha. Kuna jambo utalifanya mwenyewe litaondoa hadhi yako. Kwa hiyo ni ndoto inakutahadharisha, maana nywele ni utukufu. Nywele ni utukufu. Kwa hiyo kuna kitu utakifanya mwenyewe kitashusha hadhi yako, kitaondoa kitu baraka fulani kwa maisha yako. Wahitaji kuwa mwangalifu. Mimi nimeota mtu ananiombea, alafu mbele kukawa na shimo ndogo, shimo ndani kulikuwa na pochi yangu. Sasa hii ni ishara, ile pochi ni pesa zako, ni baraka zako. Swali ambao unapaswa kujiuliza, je, ulifaulu kuiondoa pale? Unaoneshwa kwenye maombi vitu vyako vilivyoondolewa ukanyang'anywa, kuna uwezekano wa kuzipata tena. Ila sasa swali ni, ulipoona uliondoa? Kama haukutoa pochi yako, ina maana bado hela zako ziko kwenye kifungo. Kuota nikichapa sizi yangu ule tumefatana na hajawahi nishinda nguvu. Well, ni nzuri, unazungumzia unahitaji kumrekebisha, sio mbaya. Atafika mahali usipomuonya, usipomrekebisha, usipomkemea, atakuwa na tabia zingine ambayo inaweza kuwaletea aibu. Kwa hiyo unazungumziwa, mrekebishe, mdhibiti muda huu kabla hajaponyoka. Alafu tumepanda kwenye basi, dereva akawa anaendesha vibaya, tukashuka tukaenda kwenye nyumba ya watu tusiojua. Wakati tunaondoka kwenye hiyo mwanangu akawa amesahau viatu, kavaa ndala. Ukiwa kwa gari unaona inaendeshwa vibaya, ni hatima yenu, ni hatima, mtapitia misukosuko maishani kama familia. Ndio maana unaona mwanao amesahau viatu. Sasa hii ni hatari, ni roho ya kuwarudisha nyuma, ni roho ya kuwashusha, ni roho ya kuwapotezea muda. Kwa hiyo ni mashambulizi kwa hatima yenu, kule mnakoelekea, kile mnachoazimia kuweza kutimiza kama familia. Sasa huyu anayeendesha gari basi vibaya ni nani? Unamfahamu? Nani anawashauri? Kwa hiyo unaonywa, kuna mashauri usiyazingatie, yanaweza kuleta balaa. Sawa sawa. Pia baba, kuna siku sikulala, kila nikilala muota shangazi yangu, natamani uniongeze maombi jinsi ya kutoka kwenye hii shida, nataka kusonga mbele. Wasiliana nami kwenye WhatsApp, nitakuelekeza jinsi ya kuweza kuomba. Basi sasa elewa hii, muda wote unapoota unamuona mtu fulani kwenye ndoto, unamuona mtu fulani tu, mtu fulani tu. Anaweza kawa anachunguza uhuru wako, anaweza kawa ndiye adui anayepiga maisha yako usisonge. Kwa hiyo Teddy, wasiliana nami, nitakusaidia. Beatrice Mkingwa, habari za mwaka mpya, barikiwa sana. Irene Shalom, barikiwa sana. Baba, mimi nilianza kuota ya kujifungua, then nikaota amefikia. Siwezi zidisha hapo, kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa maisha yenu. Sasa Siwezi peana tafsiri nyingine tofauti. Inazungumza kuna kitu, kuna baraka jamani. Mtoto ni baraka. Awe ni mama amejifungua, awe ni wewe umejifungua, mnaenda kubarikiwa kama familia, maana mtoto ni baraka. Mtoto anaashiria baraka. Tatizo ni kama mtoto yule amefariki. Aha. Huyu anasema shalom mtumishi, nimeota na pasua kuni na shoka ikavunjika. Rafiki yangu akaniambia nisijali, atanipa yake. Hii ni mbaya. Hii ni roho ambayo inataka kuharibu jitihada yako, ya kwamba licha ya bidii unaweka haupati mafanikio. Uishi kuwategemea watu wengine, umtegemee rafiki yako. Kataa, ni roho mbaya hii, haitaki ujifanyie mambo, kwa sababu sasa utatumia shoka ya kwake hadi lini? Akitaka kutumia hao, ina maana utafanya chochote. Hii ni roho haitaki kuona unapata matokeo kwa kile unachofanya. Ni roho ya kukudhalilisha. Ikemee, usiwe mtu wa kutegemea watu wengine. Ujitegemee, tegemea kazi ya mikono yako, bidii yako. Sifiwe Yesu Pastor, nimeota kuna mahali nafunua jiwe kubwa, lakini ghafla nikaona maua mazuri na yamechanua maua, lakini katikati pana nyoka mkubwa mnene ana rangi ya silver na mpaka meusi, nikakimbia. Well, kitu moja ujue, yale maua ulikuwa unaona ni mali yako, ni utajiri wako. Hayo maua yanayochanua, yamechanua vizuri, ni utajiri wako. Sasa huyu nyoka ni adui asiyetaka kuona unafaulu, unabarikiwa. Huyu ni adui. Amen. Lakini ile naangalia mbele nikaona kijana na binti amevaa nguo nyeupe. Mbele kulikuwa na mtoto alikaa na vitu vingi. Huyo dada akaenda chukua kimoja, mtoto akapiga kelele akaondoka. Huyo binti, sijaelewa hii nayo imetokea wapi, maana ni kama ni ndoto inayoendelea. So samahani, siwezi rudi juu. Nikirudi juu kutafuta mwenzake nitapoteza za wengine. Aha, namba ya sadaka pia ndio hiyo imeandikwa hapo. Ukiwa na neema unaweza ukatuma sadaka yako, nimepin. Unaweza ukatuma sadaka yako pia. Niliota na trouser black imepigwa pasi, nilienda kuchukua nikapewa ya baji ambayo imeraruka kwa magoti. Ndoto yako hii sio nzuri, ni ndoto ya aibu, kubadilishiwa maisha. So kataa kubadilishiwa maisha ukapewa kile ambacho sio chako. Aha, na pia mimi pasa naomba mwongozo wa kuvunja madhabahu, natamani niwe na familia. Teddy, wasiliana nami kwenye WhatsApp, niandikie tu kwenye WhatsApp, ni kama vile umeandika hapa, usiandike kitofauti, andika tu hivi hivi ndili ninapoona niweze kusaidia. Nina ujumbe nyingi sana kwa WhatsApp, nyingi sana ya kuanzia mwezi wa 12 kule. Si unajua nina karibu mwezi mzima sijakuwa na kipindi ya moja kwa moja kwenye Ndoto TV. Hii ndio kipindi cha tatu, hii ni episode ya tatu. Sasa jumbe ni nyingi sana, nyingi, watu wanaandika ndoto. Kwa hiyo hivi hivi umeandika, niandikie, nikiona nitakumbuka, alafu nitakusaidia. Barikiwa sana. Na tetemeka kwa mkono wa kushoto hapo, kidole kubwa kama wiki. Inawezekana kuna ujumbe unapewa, kuna ujumbe unapewa. Inawezekana ujumbe mzuri ama ujumbe mbaya.
Kwa hiyo mwambie tu Mungu chochote kizuri kitokee, na kama kuna ubaya wowote kisitokee kwa jina la Yesu. Kuota unavua samaki wengi ni ishara ya baraka. Hongera sana, mwaka huu utabarikiwa. Carolina. Mtumishi, niliota nikiwa nimebebwa na mtumishi kwa pikipiki nikiwa na watoto wangu wawili na tulikuwa na godoro na begi la nguo. Hongera sana, neema inakusongeza viwango vipya. Mungu anaenda kukuinua Irene Ngai, wewe na nyumba yako. Amen. Pikipiki hapa inasimamia neema ya Mungu. Mungu anakupeleka viwango vipya. Barikiwe sana Naomi Kalinga. Baba, mimi nimeota nipo na mwenzangu, yeye anapita juu, mimi napita darajani kwenye matope, na yeye ndo aliniambia nipite chini, yeye apite juu. Nikajikuta nimekaa kwa gari ila limesimama haliendi. Kuwa mwangalifu sana, unaonywa mwaka huu kuwa mwangalifu kwa watu naye wewe unayewaamini, wao hawakutakii mazuri. Wanaweza kukushauri fanya hivyo, wakijua kwamba mashauri wanayekupa ni ya kukukwamisha usisonge. Sasa yeye anapita pazuri, lakini wewe unapita chini ya daraja. Wanataka kubadilisha feti yako, wakubadilishie maisha, na ndio maana ukajikuta umeketi juu ya gari, lakini alisongi, kupotezea muda. Wao maisha yao inasonga. Kuwa mwangalifu sana, unaonywa, unapewa tahadhari. Kuwa mwangalifu sana na watu ambao wanakushauri wakati ambapo wao wenyewe hawazingatii yale mashauri. Ni muda wako wa kupenya, kubarikiwa, lakini wanataka wakukwamishe. Shalom, chini na swali, nimefunga mara mbili nikiombea ndoa. Mungu anionyeshe Isaya 60, sijaolewa. Mungu anafanya mapenzi yake, sio mapenzi yako. Sio wewe umwambie afanye, anafanya, anajua kile unachohitaji. Na ndio maana maombi yako yasipo jilainisha na kusudi na mapenzi ya Mungu, hautapata majibu. Wewe omba, mwachie Mungu, atakupa mtu, atakuletea. Sasa kwa njia na namna ambayo atakayemleta, hiyo ni siri yake. Yesu akasema mapenzi yako yafanyike duniani kama uko mbinguni. Kwa hiyo unachopaswa siku zote kujua ni kukaa kwenye mapenzi yake. Na tena hatuombi kukunja mkono wa Mungu, kuufinya ili aachilie kile tunataka. Hapana. Wewe omba, mengine mwachie Mungu, anafanya kwa wakati wake. Na Biblia inasema kwa majira yake ama kwa wakati anafanya kila kitu kupendeza kwa wakati wake. Amen. Hata Adam yeye ilibidi alale ndio akaletewa msaidizi. Kwa hiyo Queen ya rangi, tulia, Mungu atakubariki, utaolewa. Alafu wakati mwingine unaweza ukawa unafanya vitu lakini ukakuta tatizo linaloleta ugumu wa ndoa ni shida iko nyumbani. Sasa usipo deal na matatizo ambayo yako nyumbani, bado wewe umefungwa kwa ile nyumba. Bado ile kamba ambayo iliwazuilia wengine kukaa kwa ndoa itakutatiza. Itakutatiza. Kwa hiyo kwanza kabisa angalia historia ya kwenu. Ukikuta kuna shida ya ndoa, basi wache hiyo ombi unaomba, pambana na yale madhabahu yako kwa nyumba yenu yanayepinga ndoa. Usiposhughulikia hayo ya nyumbani, hii itakuwa bure unafanya. Hata Gideon aliambiwa kaangushe madhabahu aliyo nayo baba yako. Nini maana ya kuota jengo la kanisa pale unapoabudu limebomoka na kuonyesha kuna tatizo? Hiyo huduma inaweza gawanyika, inaweza sambaratika, watu wakaondoka. Kuna shida.
Unahitaji kuombea kanisa. Kuna vita, kuna matatizo yatakuja kuibuka. Bosi wangu, mimi niliota bosi wangu ako uchi, nikamwambia amekonda huku mtoto wake amenenepa. Wala hii sio nzuri. Kuna vitu bosi wako anavifanya vitakuja kumletea aibu. Inawezekana hata afya yake sio nzuri. Kwa hiyo mtoto wake akaja akaridhi, akamrithi, akaridhi mali yake. So inaweza ikawa hata ni kifo. Niliota nafanya harusi, niko na net, tulikuwa tumeifanyia kwa jirani mwalimu, then my kid akaota nikimwambia sitafika 2026. Kemea roho ya kifo. Hii ni roho ya mauti. Hii ni roho ya mauti. Kataa roho ya kifo. Hii ni mbaya. Utakuta adui akakufanya usimalize mwaka huu. Baba yote unaendesha pikipiki na umepakia mtoto mbele na nyuma. Tenga limechukua vyombo nyuma. Kuna mtu anakufuata na unaenda kidogo, unasimama, unaenda tena kidogo. Well, hii ni ishara. Pikipiki hapa ni neema, ila sasa kufuatiliwa inakuzungumzia kuna mtu ambaye anafuatilia maisha yako, hataki usonge mbele, hataki uchukue hatua. Kwa hiyo unahitaji kuomba Mungu akusaidie. Yeyote ambaye anafuatilia maisha yako, Mungu amuondoe ili upate nafasi ya kusonga. Niliota nikiwa juu ya mti juu sana, naona nikikojoa nikiwa juu. Well, Priscilla, one, kuona uko juu ya mti ni ishara ya kuinuliwa, ila Mungu anakuonya, nitakuinua. Utakapokuwa pale juu usifanye vitu vya aibu, usije ukafanya vitu vitakavyokuletea aibu. Ndio kile Mungu anasema nawe. Jamani, Mungu wetu awabariki. Asante kwa kuweza kujiunga nami siku ya leo. Ningependa nikakuombee. Baba, nakushukuru kwa kunipa nafasi nzuri leo hii na wanao nimeweza kuwatafsiria ndoto zao. Naombea kila mmoja ambao nimepitia ndoto yake, hizi ndoto zitakuwa za baraka na za ushindi, ukawabariki, watendee mema, wacha wakashuhudia ukuu wako na mema siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana na akawatendee mema. Asante kwa wale ambao umeweza kusubscribe kwa channel hii, umeweza kulike. Asante, Mungu akubariki. Na hata ukisikia una neema ya kutoa sadaka yako, usisite, namba ndio hiyo hapo kwenye comment section, unaweza ukatuma sadaka yako. Tukutane kipindi kingine. Nawapenda sana. Tuendelee kuombea Tanzania, tuendelee kuombea Uganda, tuendelee kuombea Kenya. Nitawakumbusha tu, niliwaambia mwaka jana kuhusu Tanzania, nikawaambia toba isipofanyika ya kweli kutakuwa na vifo vya hawa viongozi, watakufa vifo ambao haieleweki. Sasa mmeona kuna yule ni waziri ambaye amezikwa ni jana ama juzi, kumekuwa na vifo, mnakumbuka? Wale wanakumbuka nikipeana unabii kuhusu Tanzania, kaambia toba ifanyike, maana kuna viongozi wa kwenye serikali hawataona kwa sababu ya damu iliyomwagika, kutakuwa na vifo. Na nikawaambia tuombee Uganda, uchaguzi hautakuwa wa haki. Ambia huyu kijana Bobi Wine atashinda, lakini hatapewa. Na ni kweli maafa yanayofanyika sasa hivi Uganda, ukiona hizo video mbaya, watu wanateswa. Hata kijana wa Museveni anajigamba sana kwa jinsi wameua watu. Anasema anatafuta kumuua Bobi Wine. So sio kuzuri, tuombeni. Wale wanakumbuka kile nilichowaambia kuhusu Tanzania, mnaona wanakufa wabunge wanaenda tu, maana kuna damu inalia ardhini, ila Tanzania mpya yaja. Tuombee Uganda, sio kuzuri. Hivi vitu niliwatabiria, niliwaeleza before zifanyike. Shalom.